Wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Wama tashaun, na si kama mtakavyotaka nyinyi. Yaani wewe binadamu ndiyo unayo akili, umesoma chuo kikuu, ushakutana na marafiki wengi, una uzoefu katika mambo mbalimbali ya maslahi ya maisha yako. Huna uwezo wa kumbunia Allah amali ukasema nitabuni ibada Mungu mwenyewe ataipenda. Ubunifu wenu wote Allah hana haja nao, kaweka procedure, nyinyi mfuate procedure yake. Mtakapoiweka hii upande mkafanya katika ubunifu wenu, hayo ni maamuzi yenu wenyewe, hakuna kitakachozingatiwa kwenye ubunifu wenu. Wama tashaun, si kama mtakavyo nyinyi. Allah hatoridhia amali walioifanya watu kwa walivyojipangia wenyewe kwenye vikao vyao, kwa sababu eti wamesoma kwenye research zao na hivi, wakatoa kitu tofauti na matakwa ya Allah, tofauti na ukumbusho huu, tofauti na procedure za Muumba. Kwenye ubunifu wenu hakuna mafanikio yoyote ikiwa ubunifu wenu umehtilafiana na maamuzi ya Allah Muumba. Wama tashaun, si kama mtakavyotaka nyinyi, illa an yasha Allah, ila mafanikio ni kwa kufuata vile atakavyo Allah. Tafsiri ya nyepesi. Wama tashaun, hamtotaka nyinyi, hamtobuni nyinyi jambo likawa jema likakubaliwa, illa an yasha Allah, ila ubunifu wenu ukubaliane na anavyotaka Allah Rabbul Alamin, Bwana mlezi wa walimwengu wote. Kwa hiyo kuna utaratibu wa dini. Ukijisikia wewe una dini, fanya mambo yako kidini. Yakipingana na mwongozo wa dini mambo yako, hata kama mwenyewe utayaona mazuri, hayana tija mbele ya Allah, hayakutoi kwenye maisha yajayo, unaenda pabaya tu. Ai, maana yake wama takdiruna ala shay'in, nyinyi hamna uwezo wowote, hamudu chochote, hamwezi kujibunia mafanikio, illa bitawfiqi llahi wa lutfihi, isipokuwa kwa taufiki ya Allah na ule upole wake kwenu. Salama yenu ni kukubaliana na anavyotaka yeye. Hapana salama kwa kufata mtakavyo halafu mkasema atapenda tu tunachofanya. Inafahamika eh? Fatlubu min Allahi tawfiqa. Kwa hiyo kwenye mambo yenu mnayofanya tafuteni taufiki kutoka kwa Allah, yani tafuteni utaratibu kwamba mambo yenu mtakayoyafanya Allah awafikiane nayo, ayakubali. Mkipatia mambo yenu yakawa kwenye taufiki ya Allah, fani'ma hiya, hilo ndo jambo zuri litakiwalo. Lakini ikiwa tofauti ni hasara hapa na tunakokwenda. Fatlubu min Allahi tawfiqa ila afdali tariqin, enyi waja, tafuteni taufiki kwa Allah akuelekezeni kwenye njia bora, njia njema anayoiridhia yeye, sio mjibunie wenyewe mambo mtakavyo au kama mlivyorithi kwa wazee wenu. Si busara kabisa kusema wajadna alaihi abaana wallahu amarana biha. Haya ndiyo tuliyowakuta nayo wazee wetu. Wazee wetu walikuwa wanafanya hivi, na madamu wazee wetu walikuwa wanafanya hivi, bila shaka Allah karidhia, ndio maana wakafanya. Mbona hakuwafanya kitu? Si busara. Fanyeni mambo yenu yakubaliane na utaratibu wa Allah, ndio yatahesabika ni ibada, yatadhaminiwa malipo. Mkifanya mambo yenu yakawa nje au yanapingana na utaratibu wa Allah, hayakubaliki wala hayatakuwa na manufaa na nyinyi baadaye. Kama kuna maslahi machache ya dunia, basi wako wanaonufaika na dunia yao kwa wizi, unyang'anyi, kabena huyu, kadhulumu huyu, kanyang'anya huyu, yeye akawa na maisha ya juu, tajiri, anakula vizuri. Lakini madamu mwizi ni mwizi tu, na mwizi si kazi iliyobarikiwa, kazi ya wizi. Hamtofanikiwa kwa taratibu mtakazojipangia wenyewe. Mtafanikiwa kwa kukubali utaratibu aliyopanga Mola Muumba, ambaye kwake mtarudi.
Tumefika mwisho wa Suratu Takwiri, na kwa utaratibu tuliojipangia natakiwa niirudie tena yote. Mko tayari? Naanza aya ya mwanzo mpaka mwisho, word to word explanation. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha shamsu kuwirat, siku ambayo jua litakunjwa likapoteza nuru yake, yani hakuna dunia tena hapo yenye usiku na mchana. Wa idha nujumu nkadarat, na siku nyota zitakapopukutika zikaondoka kwenye orbit zake, nidhamu tuliyoizoea itakuwa imeondoka. Wa idha aljibalu suyirat, na siku ambayo milima itaendeshwa itapeperushwa angani kama yanavyoenda mawingu. Wa idha alisharu utilat, na siku ambapo ngamia wenye mimba ya miezi 10 karibu watazaa watatelekezwa na wenyewe, hakuna anayehitaji ngamia wala mali yoyote. Wa idha alwuhushu hushirat, na siku ambayo wanyama wa porini watachanganyika pamoja, wanaokula nyama na wanaoliwa watakuwa marafiki, wamekaa kwa woga, wanaangalia haya kutatokea nini tena, hakuna anayemdhuru au kumtaaradhi mwenzake. Wa idha albiharu sujirat, na siku ambayo bahari itachomwa moto, maji yote yatakauka kwa moto huo, itabaki ardhi imevimba. Wa idha nufusu zuwijat, na siku ambayo nafsi zitaoanishwa. Tukapita tafsiri mbili hapa. Kuoanisha nafsi ni ile miili Allah kuirejesha, halafu na roho zake akazitia katika hiyo miili, wakarudi wale watu waliokuwa hai zamani. Na tafsiri ya pili zuwijat, bimaana wanaozeshwa kwa kuwekwa watu wenye tabia zinazofanana. Wezi wote wakusanyeni pamoja, wale waloua wauaji wawekeni pamoja, wale wasimamaji usiku kwa kusali wawekeni pamoja, watu wa kheri hizi wawekeni pamoja, washari wawekeni pamoja. Ndio hiyo tazwiji yenyewe. Hata sisi zamani tulikuwa tunasuka makuti ya pande yale ya kuwezekea, wanafunzi wa chuoni tunasuka, yanapoteana, alafu naambiwa yaozanisheni, kuna jike na dume, kila moja na upande wa pili wa mwenziwe. Unaona? Kwa hiyo watu watawekwa wanaofanana fanana baada ya kufufuliwa. Likitokea hilo, wa idhal mauudatu suilat, na siku ambayo wanawake watoto wa kike waliozikwa wakiwa hai watakapohojiwa. Sio kwamba wanahojiwa kwa sababu inatakikana ile taarifa yao kuwa haijulikani, hapana. Ni maswali ya kuwadhalilisha waliofanya mauaji. Ataulizwa binti aliyeuawa, bi ayi dhanbin kutilat, aliuawa kwa kosa gani? Na atajibu, sijakosea chochote, mimi nimedhulumiwa tu. Kwa hiyo atafedheheka aliyemdhulumu. Wa idha suhufu nushirat, na siku ambayo madaftari yatagawiwa, kila mmoja apewe lake. Yaani daftari linalo amali zako na utakuwa unazikumbuka. Kila utakachosoma humo utakumbuka ulikifanya wapi, Mwera, Mtopepo, wapi, Donge, nini, utakumbuka. Kwa sababu ukifufuliwa akili iko full charged, kila kitu unakumbuka. Sasa hivi unafanya mengine unasahau, siku hiyo unakumbuka kila kitu. Kwa hiyo kutagawiwa madaftari yaliyoandikwa matendo ya watu, kila mtu anapewa lake lenye matendo yake. Wa idha samau kushitat, na siku ambayo mbingu zitakunjwa. Yani hiyo ni universal destruction. Allah ana destroy vilivyokuwepo sasa, anataka alete hivyo ambavyo vitabaki constantly permanent kwenye ulimwengu usio na mwisho. Wa idha aljahimu su'irat, na siku ambayo moto wa jahimu utachochewa. Wa idha aljannatu uzlifat, na siku ambayo pepo itasogezwa karibu na watu wake. Yote hayo yakishajiri, alimat nafsu ma ahdarat, kila mtu atajua kapeleka nini huko, kaenda na nini. Alimat nafsun, atajua kila mtu, maana ndio itakuwa tayari tushafufuliwa. Kila mtu atajua ma ahdarat, alichokihudhurisha. Kama dunia ni shamba, unalima mavuno yako unaenda kutumia huko nyumbani kwenye nyumba ya maisha ya milele.
Sasa umepeleka nini kwenye store yako, utajua siku hiyo. Kama ulivuna hamna kitu, basi wewe ndio utaenda kufa njaa. Hakuna chakula isipokuwa dharia au ghislin au zakum. Lakini kama ulijituma ukafanya kitu, ulichokifanya hapa utakikuta. Alimat nafsun, atajua mtu pakeshabadilishwa ulimwengu huu ukaja ulimwengu mwingine na sie tukarudi, kila mtu atajua ma ahdarat, alichokihudhurisha. Fala uqsimu bil khunnasi, ninaziapia nyota zenye mwanga, lakini huwa zinapotea baada ya wakati fulani, zinaonekana alafu zinapotea. Aljawari alkunnas, zinatembea alafu zikajificha. Wallaili idha asasa, na uwapia na usiku unapozidiwa na giza lake. Wasubhi idha tanafasa, na ninaiapia asubuhi inapojipambanua na usiku, inapochomoza. Innahu laqaulu rasulin karim, viapo hivyo Allah anathibitisha innahu, hakika hii Qur'ani, laqaulu rasulin karim, wallahi ni maneno ya mjumbe mtukufu, malaika huyo. Dhi quwwatin, ana nguvu mno. Inda dhil arshi makin, mbele ya Allah mwenye arshi ana dhamana kubwa, kamakinishwa katika wadhifa wake. Mutain thamma amin, anatiiwa huko kwenye mamlaka yake na ni mwaminifu kwenye cheo alichopewa, cheo anakitendea haki. Wama sahibukum bimajnun, na huyu mwenzenu si mwenda wazimu, huyu mtume wenu huyu si mwenda wazimu, zingatieni anachosema kwa manufaa yenu wenyewe. Walaqad raahu bil ufuqil mubin, tena huyu mwenzenu alimuona huyo mjumbe wa mbinguni katika anga, kamuona wazi wazi, clearly kamuona. Wama huwa ala alghaibi bidanin, na huyu mwenzenu mtume wenu hajabakhilia chochote katika wahai wa ghaibu aliyoshushiwa, kila alichotumwa kakufahamisheni, kama alivyosema mwenyewe mtume, maana haitukum anhu fajtanibuhu, enyi watu chochote nitakachokukatazeni acheni tafadhali. Wama amartukum bihi, na chochote nitakachokuamrisheni fa'tu minhu mastata'tum, kitekelezeni kwa kadiri ya uwezo wenu. Yani msipuuze kitu. Nikikataza jambo halifai kweli hilo jambo, acheni. Nikiamrisha jambo hilo ndo linalo manufaa, fanyeni kwa kadiri ya uwezo wenu. Innama ahlaka alladhina min qablikum, hakika kilichowaangamizisha wenzenu kabla yenu, kathratu masailihim, ni kuhojihoji kwao sana mambo na kudadisi. Wameelekezwa hivi, basi wanalikalia kikao, wanajadili, wanapata maamuzi tofauti na ilivyotakiwa. Kwa hiyo wenzenu waliangamizishwa na mijadala yao, wakhtilafuhum ala anbiyaihim, na kule kutofautiana kwao na mitume wao. Maana mkilijadili jambo la dini mtapata jawabu tofauti na mlivyotakiwa. Nyinyi mtaipenda jawabu yenu, mtashika hiyo. Mkishika jawabu yenu mlioipata baada ya kujadili, mtapingana na mtume. Mtume kataka hivi, nyinyi mtakwenda tofauti. Wenzenu wote walioangamizwa walikosea hapo. Kwa hiyo huyu mwenzenu, wama huwa ala alghaibi bidanin, hajabakhilia kitu katika vitu vya ghaibu vya wahi alivyopewa, vyote kakufahamisheni. Wama huwa biqauli shaitani rajim, wala Qur'ani si kauli ya shaitani aliyelaaniwa. Fa aina tadhhabun, sasa mkiikataa Qur'ani mnaenda wapi? Mnamkomoa nani? Mnayoyafanya nje ya Qur'ani kwa faida ya nani? Fa aina tadhhabun, mnaenda wapi? Nini mnafanya? In huwa illa dhikrun lilalamin, lakini hamlazimishwi kwa sababu ndo mko kwenye mtihani. Hii Qur'ani ni mawaidha tu kwa waja. Liman shaa minkum, kwa anayetaka. Wallahi hamlazimishwi, lakini kwa anayetaka kunyooka basi aifate Qur'ani. Liman shaa minkum an yastaqima, anayetaka kunyooka au kunyookewa kati yenu aifate Qur'ani. Ukiitupa shauri yako, ulazimishwi hivyo. Wama tashaun, Hayatokubaliwa mambo kwa mujibu wa mnavyotaka nyie, ila an yasha Allah, ila yatakubaliwa kwa mujibu wa alivyotaka Allah Rabbul Alamin, Mola mlezi wa walimwengu. Kwa hiyo taufiki ya mambo hukubali utaratibu wa Mola Muumba. Ukiona una yako mazuri zaidi fanya, lakini ujue hayatakuwa na matokeo mazuri. Wallahu a'lamu, ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.